Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wa Matukio Online TV? Naweza nikasema ni kwa mara ya kwanza sasa tokea Abdul Naseeb Diamond Platnumz aweze kuachana na aliyekuwa mpenzi wake Tanasha Donna ambaye yupo zake nchini Kenya. Baada ya kukosana wawili hao, basi aliamua kuondoka zake. Na sasa ni kwa mara ya kwanza Abdul Naseeb atakutana na aliyekuwa mama watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan Zari the Boss Lady kwa mara ya kwanza tokea Abdul Naseeb awe hana mahusiano yoyote yale baada ya kuachana na Tanasha Donna. Bwana, ni kwamba swala hilo kwa sasa kila mmoja anatambua kabisa kwamba Abdul Naseeb yupo single kwa muda baada ya Tanasha Donna kuamua kutimka zake kwenda nchini kwao Kenya, na kile ambacho kinaaminika kabisa kwamba sintofahamu baina ya wawili hao ilitokea na hivyo ikaonekana kwamba isiwe kesi sana, lakini Abdul Naseeb amekuwa na trendings ambayo kila siku imekuwa ikimfanya kwamba yeye aonekane kwamba kila ambapo anamzalisha mwanamke basi moja kwa moja mahusiano yao hufa. Ukweli ni kwamba Esma Platnumz naye pia amefunguka na kusema kwamba watu wamekuwa wakimshutumu yeye kwa sana kwamba amekuwa akihusika zaidi kwenye masuala mazima ya mawifi zake kuweza kuondoka kwa kaka yake, lakini amesema kwamba yeye kwa sasa yupo katika mahusiano yake na anapambania mahusiano yake pia vile vile kwa sababu hayana uhai sana. Hicho ndicho kitu ambacho amekizungumza Esma Platnumz, lakini watu wakasema kwamba huenda akawa pia anajitetea tu kwa sababu kila kitu kinaelezeka, na moja ya mawifi zake wengi wameonekana kabisa kwamba wakimshutumu kwamba yeye ndiye mtu ambaye anakuwa na mdomo sana. Lakini pia vile vile ukiachana na hayo yote, Esma Platnumz ndiye mtu ambaye amekuwa akifanya vitu kuonekana kwamba yupo tofauti na vile vile ambapo mawifi zake hugundua kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea. Naweza nikakuonesha tu kwamba moja kwa moja Esma Platnumz swala la Tanasha Donna alilianzisha yeye kwa pale ambapo alianza kuonesha utofauti katika masuala mazima ya kimitandao ya kijamii ambapo alikuwa akimposti wifi yake wa zamani Hamisa Mobetto, na kuna baadhi ya maneno ambayo alikuwa akiandika kiupande mwingine hayakuwa mazuri. Kwa hivyo hicho pia kilitosha kuonesha moja kwa moja kwamba Esma Platnumz amekwisha anza chokochoko ambazo siku zote huzifanya. Lakini pia vile vile nakukumbusha kwenye swala zima la Zari the Boss Lady, Esma Platnumz alikuwa ameanza kumposti Wema. Hicho kitu ndicho ambacho Esma amekuwa akikosea wakati mwingi na watu wamekuwa wakimshutumu kwamba amekuwa akihusika katika swala hilo. Lakini usiku wa leo hii naweza nikasema kwamba siku ya leo inaweza ikawa nzuri zaidi kwa Abdul Naseeb Diamond Platnumz kutokana na ile safari yake ambapo anaelekea nchini Zurich ambako atakuwa ana international tours kama ilivyo kawaida yake, na baada ya hapo ataelekea Denmark. Lakini inasemekana kabisa kwamba nguri huyo wa Bongo Flava kwa siku ya leo atatua nchini Afrika ya Kusini ambako atakutana na mzazi mwenza ambaye amemzalia watoto wawili Tiffah pamoja na Nillan. Mimi naweza nikasema inaweza ikawa bahati kubwa zaidi kwa Tiffah na Nillan ni kuweza kukutana na baba yao leo, kwa sababu imepita muda mrefu zaidi pasipo kumuona baba yao Abdul Naseeb Diamond Platnumz, na ukizingatia kwamba Abdul alikuwa ni moja ya watu anayo play part kubwa zaidi kwa watoto wake pale ambapo anakwenda nchini Afrika ya Kusini, alikuwa akiwabebea baadhi ya zawadi na watoto walikuwa wakifurahi zaidi uwepo wa baba yao. Kwa hivyo mimi naweza nikasema kila kitu leo hii kinaweza kikamalizika kwa sababu wawili hao wameonesha nia ya wote kuweza kurudiana. Swala lile la Zari la kusema watoto wanaumwa inaonekana moja kwa moja ulikuwa ni mpango mkakati wa kuweza ni kwa namna gani anaweza akawa karibu zaidi na mtu mzima Abdul Naseeb Diamond Platnumz. Hilo pia lilithibitishwa na moja ya mameneja ambao wamekuwa karibu zaidi kusuluhisha masuala mazima ya ndoa ya Abdul Naseeb. Hapa namzungumzia Babu Tale. Babu Tale amekuwa akisema kwamba wawili hao wanapendana, lakini wanaleta kila mmoja hataki kuonekana kwamba anamshobokea mwenzake. In short, inaweza nikasema kwamba wanatumia ule usemi ambao watu wanasema kwamba jifunze kubalance shobo. Hivyo ndivyo ambavyo wawili hao wamekuwa wakifanya, lakini ukweli ni kwamba kila mmoja anamtamani mwenzake na wote wanatamani kuweza kuona wanarudiana na penzi lao linaendelea kama ilivyokuwa mwanzo. Na mashabiki wengi wameonekana kabisa kwamba kuvutiwa na kapo hii jinsi ambavyo ilikuwa ikiishi. Moja ya watu ambao wanaendelea kila siku, naweza nikasema watu wa karibu wa Abdul Naseeb wamekuwa wakilizungumzia sana hili swala kwamba wawili hao walikuwa wanapendezea pale ambapo walikuwepo, lakini siri imefichuka kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye alikuwa akimfanya Abdul Naseeb kuwa na bajeti nzuri zaidi katika matumizi ya pesa.
Yeye ndiye aliyemshauri Abdul Nasibu aweze kuijenga Madale, na Abdul Nasibu kweli alifanya hivyo, lakini pia vile vile kwenye masuala mengine mbalimbali ambayo ni siri ya wao alikuwa yakifanyika vyema zaidi. Kwa hivyo hivyo ndivyo ambavyo marafiki wa Diamond Platnumz wa karibu wamefunguka na kusema kwamba kapo hiyo wanatamani hata baadaye iweze kuwa hai na kuleta uhai ambao kila mmoja ataufurahia. Lakini pia Mama Dangote ana bless kitu kama hicho kiweze kutokea kwa sababu anaamini kijana wake kule ndiko alikokuwa akipata amani ya moyo wake. Kwa hivyo inshallah naweza nikasema kila kitu kinaweza kikaenda sawa, kwa sababu leo hii wawili hao hakuna uwezekano mkubwa kabisa wa kukutana na kuendelea kufanya mambo yao kama ilivyokuwa zamani. Pale ambapo watakapokutana, basi linaweza likawa jambo la baraka zaidi kwa wawili hao kuendeleza kile pale ambapo waliishia na kuweza kuona wanaendelea kulea watoto wao. Bonyeza maandishi yanayosomeka kama subscribe hapo chini ya video yako, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini kwa ambaye bado hujafanya hivyo, ukifanya utakuwa umetisha. Lakini kwa wewe ambaye una chochote cha kuchangia, unaweza uka drop comment yako sehemu ya comment section, utakuwa umetisha kinoma noma. Baki nasi Matukio Online TV kwa taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinaendelea kila wakati. Asante sana.